Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba watu waliokufa kufuatia na maporomoko ya ardhi nchini Ethiopia wamefikia 157. Idadi ya vifo vilivyotokana na matukio mawili ya maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia vimeongezeka kwa kiasi hadi kufikia watu 157, na serikali ikisema kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi. Idadi ya vifo vilivyotokana na matukio mawili ya maporomoko ya ardhi kusini mwa Ethiopia imeongezeka kiasi cha kufikia watu 157, na serikali imesema idadi hiyo inaweza kuongezeka. Taarifa ya serikali inasema maporomoko ya ardhi yamefukia watu katika eneo la Gofa kusini mwa Ethiopia, na katika pirika za uokozi limetokea lingine katika eneo hilo hilo na kuwakumba waliokuwa wakitoa misaada. Mkuu wa wakala wa kimataifa wa kukabiliana na maafa katika kanda ya Gofa, Moses Mesele, amesema kazi ya kutafuta manusura pamoja na miili ya waliokufa bado inaendelea na kuongeza kuwa eneo hilo lina changamoto nyingi sana. Taarifa rasmi kutoka katika eneo hilo limesema takribani watu 50 wamekufa na kwamba watoto wa maafisa wa polisi ni miongoni mwa waliopoteza maisha katika sakata hilo. Na pale nchini Palestina tunaambiwa Palestina watano wameuawa katika ukingo wa Magharibi. Wapalestina watano wameuawa kwa ndege zisizo na rubani za Israeli katika eneo la Tulkarm. Vyombo vya habari vya Palestina vimesema miongoni mwa waliouawa ni wapiganaji watatu wakiwemo makamanda wawili. Imeeleza kuwa maafisa waandamizi katika tawi la kijeshi la Hamasi pamoja na brigedia za Al-Quds wa shirika la Fatah la rais wa Palestina Mohamed Abbas wameuawa. Jeshi la Israeli limethibitisha kwamba droni zililenga kile ilichokiita ni magaidi huko Tulkarm. Wanasema hali katika ukingo wa Magharibi imekuwa ni mbaya zaidi tangu kuanza kwa vita vya Gaza kufuatia mauaji ya Hamas ya Oktoba 7 katika ardhi yake. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya katika eneo la ukanda wa Gaza tangu wakati huo, wanasema zaidi ya Wapalestina 550 wameuawa kutokana na operesheni za kijeshi za Israeli. Nchini Marekani pale tunaambiwa Rais Joe Biden amekutana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kukutana na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu siku ya Alhamisi katika ikulu ya White House, nayo ni kwa mujibu wa maafisa wa Marekani. Biden amekuwa akipambana na ugonjwa wa Uviko 19 tangu siku ya Jumatano iliyopita, lakini amerejea Washington siku ya leo akitokea katika makazi yake ya ufukweni huko Delaware. Netanyahu atahutubia kikao cha pamoja cha bunge la Marekani siku ya kesho. Biden pamoja na Netanyahu wanatarajiwa kujadili njia za kupatikana makubaliano ya kusitishwa vita kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamas huko Gaza pamoja na Irani na mada nyingine. Wanasema kwamba utakuwa ni mkutano wa kwanza kwa Bwana Biden pamoja na kiongozi wa kigeni tangu alipojiondoa katika mbio za urais na kumpendekeza makamu wa rais Kamala Harris kuwa mrithi wake kama mgombea wa urais katika tiketi ya chama cha Democrat. Harris atakutana na Netanyahu pia wiki hii katika mkutano tofauti na Bwana Biden. Pia tunaambiwa katika taarifa nyingine, Hamas pamoja na Fatah wametia saini makubaliano ya umoja mjini Beijing. Makundi ya Kipalestina ya Hamas pamoja na Fatah yamesaini azimio la Beijing juu ya kumaliza mpasuko wa miaka mingi baina yao. Taarifa hiyo imetolewa na televisheni ya umma ya China ya CCTV leo pasipo ufafanuzi zaidi. Chombo hicho kimeeleza azimio hilo pia linaathiria mkazo wa kustawisha umoja wa Palestina. Hatua hiyo imefikiwa katika kipindi ambacho waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akisema kuna ishara ya usitishwaji mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Makundi hayo mawili hasimu ya Kipalestina pamoja na mengine 12 ya kisiasa wamekutana na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kuhitimisha mazungumzo hayo yaliyoanza siku ya Jumapili. Hamas pamoja na mamlaka za Palestina wamekuwa na duru nyingi za mazungumzo ya umoja. Anasema zilikuwa zinafeli tangu Hamas ilipovamiwa na vikosi vya Fatah kutoka Gaza katika unyakuzi mkali wa eneo hilo mwaka wa 2007.
Tuangalie pia ambayo inaendelea kule Bangladesh, ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Bangladesh Hasina amesema hawamu nakwambia hii amewalaumu sana wapinzani. Waziri mkuu wa Bangladesh Hasina amewalaumu wapinzani wake wa kisiasa kwa vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano ya karibu yaliyoongozwa na wanafunzi kupinga mfumo wa kugawa nafasi za ajira za serikali. Sheikh Hasina amesema kuwa amri ya kutokutembea nje itaondolewa wakati hali itakapoimarika. Matamshi yake yanajiri siku moja tu baada ya mahakama ya juu ya nchi hiyo ya Asia Kusini kukubali kufuta mfumo huo wenye utata kufuatia makubaliano makali kati ya waandamanaji pamoja na vikosi vya usalama. Sheikh Hasina amesema kuwa amri ya kutokutembea nje itaondolewa wakati hali itakapoimarika. Matamshi yake yamejiri tu siku moja baada ya mahakama ya juu ya nchi hiyo ya Asia Kusini kukubali kufuta mfumo huo wenye utata kufuatia makabiliano makali kati ya waandamanaji pamoja na vikosi vya usalama. Hali hiyo iliyosababisha serikali kuzima huduma za intaneti itatangaza amri ya kutokutembea nje na kuweka jeshi mitaani. Ripoti za hospitali zimeonyesha kuwa watu 147 waliuawa. Hasina mwenye umri wa miaka 76 alishinda muhula wake wa nne mfululizo mwezi Januari katika uchaguzi wa kitaifa uliosusiwa na chama kikuu cha upinzani. Wakati huo huo, kundi la wanafunzi linaloongoza maandamano hayo limesitisha maandamano kwa masaa 48 huku kiongozi wao akisema kwamba hawakutaka mageuzi baada ya damu nyingi kumwagika. Na kule nchini Uganda tunaambiwa kwamba Uganda inaongoza mazungumzo ya amani pale Kongo. Uganda inasimamia mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa makundi ya waasi likiwemo kundi la M23. Afisa katika ofisi ya rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameliambia shirika la habari la AFP kuwa ujumbe wa ngazi ya juu kutoka katika serikali ya Kongo na muungano wa waasi unaofahamika kama M23 AFC wanakutana mjini Kampala kuleta amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. FC au muungano wa Mto Kongo ulitangazwa mwezi Disemba mwaka wa 2023 na Kansela Angala aliyekuwa mkuu wa tume ya uchaguzi wa Kongo na ambaye anaishi uhamishoni nchini Kenya. Afisa huyo wa Uganda amesema Rais Museveni pia atashiriki katika mazungumzo hayo pamoja na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa mpatanishi katika mzozo huo kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku mazungumzo hayo yakithibitishwa na chanzo cha ndani kabisa cha M23. Kinshasa imesema hakuna yeyote aliyepewa mamlaka ya serikali kufanya mazungumzo yoyote na makundi ya kigaidi. Chanzo hicho kimesema mazungumzo hayo bado hayajaanza. Angola pamoja na Kenya zilishiriki katika mazungumzo ya upatanishi kati ya pande zinazohasimiana katika siku za nyuma.